Wakati umoja wa vijana wa CCM UVCCM wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza ukiendelea na harambee ya kuchangia ununuzi wa viwanja pamoja na vifaa vya ujenzi wa ofisi za UVCCM, juhudi hizo zimekuwa zikilenga kuacha alama ya maendeleo kwa vijana. Mratibu wa kamati ya ushindi ya CCM mkoa wa Mwanza, Cuthbert Joseph maarufu kama Kada Mtiifu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ameungwa mkono katika harambee hiyo na diwani wa kata ya Mianzini Arusha mjini kupitia tiketi ya Chadema, ambaye amesema kuwa maendeleo hayana chama. Aidha, kada huyo mtiifu amewataka wanachama wa CCM kujiepusha na vitendo vya rushwa na kutumiwa kisiasa. Badala yake wajikite katika kugombea nafasi mbalimbali kwa njia halali na kuchagua viongozi bora watakaowaletea maendeleo. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Chama cha Mapinduzi kimeshaamua wateua wagombea wa urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Daktari nani? Mgombea mwenza ni nani? Ni sauti ya chini sana. Tangu kule nuru. Mgombea mwenza ni nani? Emmanuel Nchimbi, mtu safi, mjamaa asiyeamini rushwa. Kati ya viongozi ambao hawaamini rushwa ni Emmanuel Nchimbi. Hata ukienda kwa nyumba anayokaa, anakaa tu Msumbiji. Unajua Msumbiji? Nyumba ya kawaida, maisha ya kawaida. Mzalendo anaipenda nchi, mzalendo anaipenda chama, mzalendo ambaye Chama cha Mapinduzi kimemtoa akiwa mdogo, kwa wale wazee nafahamu. Kwa hiyo mama amewekewa msaidizi ambaye anakijua chama vizuri, lakini pia amewekewa mjamaa wa kweli, mtu kiongozi asiyejilimbikizia mali, anatosheka, na ndio sifa ya kiongozi. Anafanya nini? Muhaye anafanya nini? Kutosheka ni kuridhika na kile ulichonacho na kile unachopata. Uchene ururinga bendinga kama navuna gunia mbili, bora tu nipambane nivune gunia nne, lakini sio kwenda kuiba. Sawa. Kwa hiyo 2025 nafasi ya urais yenyewe tayari ishapata mgombea wake. Kwa hiyo huku chini Dongome inalia tarehe ngapi? Tarehe 1. Muende mkachukue fomu. Vijana nendeni mkagombee nafasi, hakuna anayewazuia. Kina mama, jeshi kubwa, nendeni mkagombee udiwani, nendeni mkagombee ubunge. Jipime kwa uwezo wako wa kuongoza, sio uwezo wako wa mfuko. Hilo wachanganye wa Mungu. Yaani mtu ni kiongozi bora anaanza kufikiria hela badala ya kufikiria kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea, atumie haki yake ya kidemokrasia ndani ya chama. Yeye anafikiria si hela, mbona ndindu. Nani alikwambia uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi umekuwa kitumbua cha kwenda hela za kununua? Na niwaambie, niweke sawa, mwanachama yote wa Chama cha Mapinduzi anayo nafasi ya kwenda kugombea kama atakuwa ametimiza matakwa ya kichama. Hakuna hata sehemu moja ameandika kugombea Chama cha Mapinduzi kuuliza na hela. Hayo ni mazoea ambao watu wametaka kuyashabikia na kuyafanya ndio msingi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka niwaambie, msimamo wa Chama cha Mapinduzi sio kiongozi kuja kuwalaghai wananchi na kuwapa fedha ili wampe ubunge ama udiwani. Bali tuelewe. Kwa kama wewe ni kiongozi umejipima, umeona nafaa, ni mwanachama, tarehe 1 ngoma inalia, nenda kachukue fomu ugombee, kipimage. Kama watu wanakutaka watakuchagua tu. Sawa sawa. Wakiamini wewe sio mla rushwa, wewe ni mpenda haki na ni mpiganaji, lazima watakufanya nini? Watakuchagua. Kina mama mpo? Vijana mpo? Hii kata vijana siwaoni, mwenyekiti. Hii inanipa shida kidogo. Nawaona wamama, nawaona wazee, vijana siwaoni. Vijana mpo? Viva vijana, viva! Hebu simama fanye hivi. Viva vijana, viva vijana. Simama, msimame. Hebu changamkeni. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Mwagi safi.
Kwa kaeni mbali na rushwa, na vijana acheni kutumika kukimbia kimbia na hela za wagombea.
Kwa hiyo ndugu zangu, swala la rushwa tulipingeni. Ukiingia kwa rushwa sijui kama utafanya maendeleo katika eneo lako. CCM oye! Kwa ndugu zangu, siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Nikomelee hapo hapo, nitoe taarifa. Ziara hii ni ya kamati ya utekelezaji, imekuja kuibua vyanzo vya mapato vya jumuiya. Ziara hii haina mgombea yoyote nyuma. Tumeanza ziara kwa shida, tunatembea kwa shida. Ninaamini kwa uzalendo wetu sisi vijana tutamaliza kwa shida, lakini shida yetu italeta matumaini kupitia jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa hiyo sisi hatutembei na mgombea yoyote, hatuna mtiania yoyote, japo maneno watu wameanza kusema kwamba ziara hii inaonekana ina mtu nyuma. Ziara hii ni ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Mimi sipo tayari kubeba mgombea. Mgombea apambane yeye mwenyewe. Hata mimi kipindi natafuta kura.
Kuchukua fedha kwa wagombea ina athari, kwa sababu mtu anayekununua akipita anaenda jumla. Kwa hiyo inabidi tuchague kiongozi anayekubalika kama alivyo mama. Mama amesaidia mambo mengi sana. Tukisema hususan kwenye kata ya Mwagi, tulikuwa kwenye sekondari ya Mwagi ilikuwa haina umeme. Alipoingia mama sasa hivi kuna umeme, watu wanasoma, vitu vingi vinaendelea kwenye kata ya Mwagi. Kwa kweli najivunia sana mambo anayofanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Mwagi, zawadi niliyomwandalia mama ni ushindi mnono kwenye kata ya Mwagi, atashinda kwa 100%.
Neno lako.